Taasisi ya tiba ya mifupa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili imetoa taarifa ya bondia Mohamed Matumla ambaye alipata majeraha kichwani kwenye pambano lake la masumbwi alipopambana dhidi ya Mfaume Mfaume mwishoni mwa juma, kwa hali yake kuwa inaendelea vizuri kwa hivi sasa na kwamba bado anaendelea kupata matibabu.
Akizungumza na waandishi wa habari katika hospitali hiyo ya taifa, kaimu mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Othman Kiloloma amewatoa hofu mashabiki na wapenzi wa bondia huyo Mohamed Matumla pamoja na wapenzi wa mchezo wa masumbwi kwa kusema kuwa bondia huyo anaendelea vizuri na atarudi katika hali yake ya kawaida katika kipindi cha miezi 8 hadi 12 na ataweza kucheza mchezo wa ngumi.
Upasuaji huo ulifanyika kwa mafanikio makubwa na ulifanywa ukiongozwa na jopo la wataalamu wetu wazalendo watano kwa muda wa takriban masaa 3. Baada ya upasuaji huo, tumejiridhisha kwamba Bwana Mohamed Matumla yuko salama na ameondolewa katika hatari ya kupoteza maisha.
Kwa upande wake, katibu msaidizi wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBC Chata Michael amesema watamkatia bima ya afya ili aweze kupata matibabu kwa urahisi katika kipindi chote, hususani pale afya yake itakapozorota.
Patia bima ya afya Mohamed Matumla, bima maalum ambayo itamsaidia katika maisha yake, ambapo popote wakati wowote atakapojihisi afya yake imekuwa tofauti aweze kupata tiba kwa urahisi. Lakini kama atakuwa katika hali hiyo ambayo unayoisema, tutaangalia, kwa sababu sisi tuna kanuni na sheria za ngumi zinavyoeleza, tutaliangalia. Kwa leo ilitosha tu tumalizie hili la daktari ambalo alolitamka, tuachie waendelee na utabibu, yoyote anaweza yakatokea mbele.
Abbas Mlilapi, Channel 10.